Yes.
Usipatie mwenzako high five. Hallelujah. Kadosh, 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 kadosh. Nataka tuimbe hiyo wimbo pamoja. Kadosh, kadosh, kadosh. Is the Lamb of God who sits upon the throne. He alone is worthy of my praise. Can I say one more time? Kadosh, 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 kadosh. Kadosh, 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 kadosh. Is the Lamb of God who sits upon the throne. He alone is worthy of my praise. Kadosh, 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 kadosh. Is the Lamb of God. Sits upon the throne. He alone is worthy, everybody say. He alone is worthy of my praise. Sits upon the throne. He alone is worthy of my praise. Sits upon the throne. He alone is worthy of my praise.
Kadosh, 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 kadosh. Kadosh, kadosh, kadosh.
Thank you, Father, in the name of the Lord.
Amen. Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo amekalia kiti, haleluya. Na hana mpango wa kuretire.
Amen.
Na hana mpango wa kuondolewa.
Yes.
As long as Jesus is on the throne, tutawashinda mchana, tutawashinda usiku, because he's the one on the throne.
Yes. Amen.
May he work on you in Jesus' name.
Amen.
Ah, Yesu haendi retire.
Yes.
Si kama president wa Kenya tena retire. He is forever seated on the throne.
Aha.
Na saa hii shetani alifukuzwa mbinguni na hatawahi rudi.
Amen. In Jesus' name.
Our God is forever.
Amen.
Sijali umepitia mambo gani, lakini nataka nikwambie Jesus is on the throne.
Amen.
Yesu amekalia kiti cha enzi, na maana hapo pana mamlaka na uweza.
Amen. Oh, yes.
Nataka wainue imani yako kwa Jehova.
Amen.
Nataka uinue imani yako kwa Mungu, maana kabla hujazaliwa alikujua.
Amen.
Hata leo Bwana anakujua.
Amen.
Kesho yako Bwana anajua.
Oh, yes. Oh, yes.
Kesho yetu iko kwa mikono ya Jehova.
Amen.
I pray Jesus surprise you today.
Amen.
Ambia mwenzako na Yesu akushangaze siku ya leo.
Yesu atanishangaza siku ya leo.
In the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus.
Hallelujah. You may sit in the presence of the Lord in Jesus' name.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
On Sunday, dada mmoja hapa akanipa ushuhuda baada ya ibada. Hallelujah.
Amen.
Tuliimba wimbo The Lord will bless someone The Lord will bless someone.
Bless today.
Hapo na hapo M-Pesa 12,000 unexpected power.
Amen.
Maana aliitikia kiroho. Haleluya. Sema nitaitikia kiroho katika jina la Yesu. Haleluya. Kile Bwana amepanga upokee, utapokea kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus Christ. Mchana wa leo namshukuru Bwana. Wale wanijui naitwa Mark Kiliso.
Rengo na nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Ningependa tuingie kwa neno asubuhi ya leo. Bwana akanipa neno kwa ajili ya kila mmoja wetu. Tukeshe kiroho. Haleluya.
Amen.
Tukeshe kiroho ndio ujumbe wa siku ya leo. Yaani kesha kiroho. Be alert in the spirit. Be alert in the spirit. Ni wakati Mungu anaenda kufanya mambo kwa haraka sana katika maisha ya watakatifu. Kuna mambo Mungu anataka kuyafanya very fast. Na Bwana amenituma na ujumbe, be alert in the spirit. Wale watakuwa makini kiroho, Mungu akikuta atawakuta. Haleluya. Bwana akikupata uko tayari, atashukisha kile anataka kukufikishia. Ndiposa Bwana akanituma, be alert in the spirit. Praise be to God. Maana ukiwa alert in the spirit, utaelewa wakati Mungu anatembea kwa maisha yako.
Amen.
Utaelewa wakati adui anakuja kwa maisha yako, muondoe.
Oh yes.
Praise be to God.
Amen.
Katika taifa la Kenya kuna kikosi kinaitwa Air Force. Na Air Force wako na kitu inaitwa radar. Hii radar inawekwa, nasikia moja iko Moyale, ingine imewekwa upande wa Western, ingine imewekwa kona kona za Kenya. Ndege yoyote itaingia Kenya inaonekana. Watasoma kwenye kompyuta yao kuna ndege imeingia kutoka Somalia. Haleluya.
Amen.
Kama ijajitambulisha, wanatuma jet fighter. Jet fighter iko kwa hiyo ndege inaiambia ijitambulishe ama itaangushwa. Praise be to God. Na naomba rada yako kidogo katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba rada yako itakuwa gangari kwa jina la Yesu, ya kwamba hakuna chochote kitapita kwa anga yako, hakuna chochote kitakuja kuharibu ndoa yako, hakuna chochote kitakuja kwa biashara yako, maana ukiwa kiroho alert utaelewa.
Amen. Amen. Oh yes. Amen. Amen.
Wakati Bwana anakuja kukutembelea utashika na utaelewa. Haleluya.
Amen.
Bwana akanipa ndoto hii na naamini itasaidia mmoja ama wawili katikati yetu. Praise be to God.
Amen.
Katika ndoto hii nikabebwa katika kuona sinema na nikaona kuna mwanajeshi ametumwa katika vita. Haleluya.
Amen.
Huyu mwanajeshi ameenda mahali amepiga maadui, amewapiga watu weusi, amewapiga, amewapiga. Akafika mahali akaweka bunduki chini akisema, wacha nipumzike kidogo, maana nimefanya kazi sana. Haleluya.
Amen.
Alipoweka bunduki chini hivi, adui mwingine akatokea akamwonyesha bunduki. Mkono iko hivi, bunduki iko hapa, na adui ametokea tayari na bunduki amemuonyesha. Unajua hapo ni hatari. Inamaanisha no retreat, no surrender. Haleluya. Ikawa ni ngumu, maana akiinua mkono akichukua bunduki, huyu adui atampiga. Praise be to God. Akachanganyikiwa. Mwisho akasema, wacha nijaribu bahati yangu, akiniua nikijaribu kumuua ni sawa. Haleluya. Alipong'ang'ana kuchukua bunduki amshoot, kuangalia yule adui alikuwa anamwonyesha bunduki akawa ameanguka. Hakujua ni nani amemshoot, lakini aliona yule adui alitaka kumpiga ameanguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akaniambia jambo moja. Kuna watu wamepigana vita sana. Haleluya.
Amen.
Lakini wamefika mahali wanataka kuweka bunduki chini. Usiweke bunduki chini.
Amen.
Kuna adui mmoja tu, ukimaliza unaingia kwa wakati wako.
Amen.
Usiweke bunduki yako chini. Haleluya. Na Bwana akatuma msaada, yule askari hakuuawa.
Amen.
Nikashukuru Jehova, kumbe hata wakati unasikia uko mdhaifu, Mungu bado atatuma msaada.
Amen.
Praise be to God. Ninaomba waombezi mliopo katika jina la Yesu, usiweke maombi chini. Haleluya.
Amen.
Usiweke imani chini. Kuna vita na leo tumeambiwa enda round 2, usiogope. Praise be to God.
Amen.
Najua umepigana vita mpaka moyo wako unasikia kuna hali fulani, kwani nitaendelea mpaka lini? Bwana anasema there is only one more step. Keep fighting. Usiweke bunduki chini. Usiweke bunduki chini. Haleluya. Ndoto ya pili Bwana akanionyesha leo asubuhi. Kuna watu Mungu akawabariki. Roho akaniambia angalia vizuri, alikuwa amewabariki. Wakanunua meli, haleluya. Wakaenda juu ya bahari. Wakiwa wanaenda katika bahari, wakafika mahali Wakajisahau, sema kujisahau. Wako kwenye bahari, wakaanza kujivinjari na kuenjoy na kujisahau. Na bahati mbaya wakiendelea kujienjoy, meli ikienda ikienda ikienda, kumbe kuna mlima iko mbele. Sasa wakati wanajigutuka, mama akaenda kushika ile steering ya meli, tayari ishafika kwa ukuta. Meli ikagonga pa. Haleluya. Wakaingia ndani ya maji. Walipoingia ndani ya maji, shark zilikuwa tayari kuwakula, zimejipanga zitawararua. Wakiwa hivyo, malaika wa Mungu akatuma kutoka mbinguni akiwa na fimbo, akapiga zile shark, hazikuwauma. Haleluya. Mpaka wakati rescue squad ilikuja ikawaokoa wale watu, ikawaleta katika nchi kavu. Praise be to God. Roho akaniambia, wakati anakubariki usijisahau.
Amen.
Nafsi yetu haitakufa. Haleluya. Lakini kile tulibarikiwa kinaweza potea. Wakati Mungu amekuinua kwa baraka, usijisahau. Maana kila alikubariki kinaweza potea, lakini ataokoa mwili wako. Praise be to God. Usijisahau. Ambia mwenzako usijisahau. Usijisahau. Praise be to God. Usijisahau dada yangu. Kama unapigana vita na maadui mwashinda, usijisahau. Kama umebarikiwa, umefika kwa neema ya baraka, usijisahau. Maana safari bado. Praise be to God. May God bless you in Jesus name. I hope mtu ama mimi nimebarikiwa katika jina la Yesu. Enda nami katika Petero wa kwanza 5 mstari wa 8. Kukesha kiroho. Kukesha kiroho. First Peter chapter 5 verses 8 and 9. Naomba tusomewe.
Waraka wa kwanza wa Petero 5
Aha.
soma 8.
Yes.
Neno la Bwana lasema, muwe na kiasi na kukesha,
Muwe na kiasi na kukesha,
kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi
kwa kuwa mshtaki wenu aitwaye Ibilisi
kama simba agurumaye
kama simba agurumaye
huzunguka zunguka
anazunguka zunguka tu,
akitafuta mtu amumeze.
atafute mtu ambaye atammeza. Endelea mchungaji.
Nanyi mpingeni huyo,
Nanyi mpinge shetani.
mkiwa thabiti katika imani,
Underline hapo, ukiwa thabiti katika imani,
mkijua ya kuwa mateso yale yale
mkijua ya kuwa mateso yale yale
yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani.
yanatimizwa kwa ndugu zenu wote walio duniani. Haleluya.
Amen.
Biblia ikasema Petero akatia kanisa nguvu, akasema ya kwamba ni wakati imefika mkakeshe mkiomba. Haleluya. Maana mshtaki wenu adui anazunguka zunguka kama simba, anatafuta ni nani atararua. Nashukuru Bwana kwa habari njema kwa hiyo maandiko. Yaani shetani anazunguka zunguka. Yaani shetani hawezi kuwa mahali pote kwa wakati mmoja. Kama ako hapa hawezi kuwa Amerika. Haleluya. Kama ako kwangu hawezi kuwa kwako.
Aha.
Hana hiyo uwezo. Akitaka lazima atatoka kwangu ndio akuje kwako. Lakini hawezi kuwa Moyale na akuwe Uganda wakati mmoja. Ndio Biblia inasema anazunguka zunguka akitafuta ni nani atakula. Anatafuta tafuta. Wakati wa Ayubu akazunguka. Haleluya.
Amen.
Anazunguka zunguka. Nasema apigwe na kichaa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kazi yake anatafuta ni nani atamrarua. Anaangalia ni nani amesimama katika imani, ni nani amesimama katika ndoa, ni nani amesimama katika maombi. Anatafuta tafuta, lakini nakusihi mtoto wa Mount Zion na yule unayenisikiza, kesha ukiomba, kesha ukishikilia imani yako, maana mshtaki adui anazunguka akitafuta ni wakati gani atatupata.
Amen. Amen.
Lakini nasema ole wake, hatawahi tupata in Jesus name.
Amen.
Hatawahi tupata in Jesus name.
Amen.
Kazi ya shetani ni kuiba, kuua na kuharibu. Haleluya. Tamaa yake ni kuondoa hamu ya Mungu. Kazi yake ni kutaka kutuondoa na uhusiano wetu na Mungu. Kazi yake ni kutaka kufanya tukate tamaa. Kazi yake ni kutaka kufanya tusiombe.
Lakini nasema nimekuja kukutangazia, Biblia imesema tumpinge. Haleluya! Kumbe shetani anapingwa, na umpinge katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema utampinga namna gani? Inasema kuwa thabiti katika imani. Kuwa thabiti katika imani. Dada yangu, usitingize katika jina la Yesu. Kama kuna kitu usikubali itingike ni imani, na kusishikilia imani.
Amen.
Imani ni nini? Kuwa na ushawishi wa kiroho ya kwamba mambo haya yatatendeka. Unakuwa na ushawishi wa kiroho ya kwamba haya mambo yatakuwa na siondoki kwa haya mambo. Unakuwa na ushawishi si wa kimawazo. Naomba usiwe na imani ya mawazo. Imani ya mawazo inacheza cheza. Haleluya. Lakini ukiwa na imani ya kiroho haiwezi badilishwa. Yaani ukiaminia Mungu kwa jambo ya kwamba itakuwa, hauwezi pea nafasi shetani. Maana itakusimamisha ya kwamba hata kama mambo hayako sawa, najua imani yangu itanizalishia.
Amen.
Praise be to God. Hata kama mambo ni aje, Bwana atashuka.
Amen.
Maana imani ni jambo muhimu ambaye shetani ameshindwa kupata dawa yake. Hana chanzo cha kumaliza imani. Ndiposa atatuletea kausingizi kidogo, atatuletea kuchoka kidogo, ataleta mambo ambayo inajaribu sisi wenyewe tuondoke kwa imani. Sema nakataa hiyo kwa jina la Yesu. Nitasimama kwa imani. Haleluya. Nitasimama kwa imani.
Nitasimama kwa imani.
Nashukuru wale wameshuhudia, wamesema ni faith, faith ikanithibitishia ujumbe. Haleluya. Being alert in the spirit is standing on faith.
Amen.
Maombi mingi pasipo imani iko na ulemavu. Maombi mazito ya masaa 20 isipokuwa na imani iko na kasoro. Lakini maombi ya dakika 5 iliyojaa imani iko na matunda.
Amen.
Faith, yani umeshawishika kabisa ndani yako ya kwamba hili jambo litakuwa na utoki hapo. Hata kama hali inakupigia kelele ya kwamba haiwezekani, unasema itawezekana. Praise be to God.
Amen.
Nakumbuka nikianza safari ya imani wakati mmoja, kaunga kakawa ni kidogo, sema unga kidogo. Sasa hiyo bachelor hana pesa kununua unga. Nikaeka mkono kwa unga, nikasema wewe unga. Si Elisha aliomba wakakula, Elijah sio? Aliombea unga wakakula mpaka njaa ikaisha. Nami nakutangazia wewe unga hautaisha mpaka nipate pesa. Haleluya.
Amen.
Sema imani wazimu. Na kweli nilikula nakaangalia, ani akaishi. Haleluya. Na lesha kukula si kupunguza. Hey, we. Mluya na ugali si unajua tunapelekana anga vizuri. Hiyo ni talent. Ukitaka kujua Mluya, eka ugali utajua Mluya. Usiulize Mluya ni nani hapa, weka ugali. Alafu uliza nani atakula ndizi hapa? Ukisikia ni ugali, jua huyo ni Mluya. Haleluya.
Amen.
Tulizaliwa na mahindi na tunapenda hivyo. Praise be to God.
Amen.
Sasa ni kaunga kakuisha siku 8, ai kwani gorogoro moja? Hey, haleluya. Nikapenda imani kuanzia hapo. Praise be to God. Lakini wakati mwingine nikaenda kujaribu kuomba nikiwa na pesa, nikaambiwa sio hivyo, enda nunua unga. Haleluya. Amen. Wakati wa imani hiyo ilinipea unga. Praise be to God. Wakati mwingine nikajaribu kuombea, lakini nikiwa na pesa nikasikia enda nunua unga. Enda nunua unga. Praise be to God. Lakini wakati pesa haikuwa, imani ilifanya kazi sana kusi kwa jina la Yesu. Si Mungu akupe imani maradufu katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna wakati unafaa ushike vitu vyako useme na mtauzwa, hamtakaa hapa. Amen. Praise be to God. Unashika hiyo duka, unainenea na unakuwa na ushawishi wa kiroho. Haya mambo yatakuwa vile nimetamani. Itakuwa na itakuwa. Enda nami katika Waibrania 11:33. Sikia vile imani inafanya kazi. Sikia tu vile imani inafanya kazi. Kuwa alert in the spirit, kusimama kiroho udhabiti. Usiogope, usitishwe, usirudishwe nyuma katika jina la Yesu. Waibrania 11 kuanzia aya yake ni ya 33.
Ambao kwa imani walishinda milki za wafalme.
Ambao kwa imani anzia wakashinda milki za nini?
Za wafalme.
Wakashinda milki za nini?
Wafalme.
Ngojea kwanza. Kwa imani, si kwa maombi. Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako ni kwa imani.
Ni kwa imani.
Kwa imani wakashinda milki za wafalme.
Ni kwa imani. Wakashinda. Oh yes.
Na nakutangazia kwa jina la Yesu, kwa imani enda ukamiliki kila falme ukazishinde.
Amen. Amen. Amen.
Kwa imani wakazishinda.
Amen.
Wakaambia Nebukadneza uishi milele, lakini tukutangazie hatutainamia miungu yako.
Amen.
Wakashinda. Mpaka mfalme akasema, anayestahili kuabudiwa ni Mungu wa Danieli.
Amen.
Wakashinda. Haleluya. Joseph akiwa katika jela akatoka kwa sababu ya imani katika Bwana.
Amen.
Na wakati mmoja Biblia inasema Farao akasema, uko juu ya kila kitu isipokuwa ni vile tu niko kwa kiti, huwezi nitoa. Naomba ndio umiliki falme katika jina la Yesu.
Amen.
Iwe ni falme ya baharini ukaitiishe kwa jina la Yesu.
Amen.
Iwe ni falme ya angani ukaitiishe kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana ukiwa na imani zitatii.
Yes.
Yesu kwa imani. Nashukuru dada yetu Mama Sue amesema madhabahu za kwao zimejua zijui. Haleluya. Amezitiisha. Ni nini imefanyika ndani ya Mama Sue? Imani imejaa. Ni mtu ambaye haiwezi kazuiliwa. Pokea imani katika jina la Yesu.
Amen.
Utatiisha falme zote.
Amen.
Ehe, next.
Walitenda haki.
Kwa imani wakatenda haki. Haleluya. Hata kama kuna corruption, milango ambayo corruption inafungua, imani itafungua pia. Watu wakitumia corruption, mimi nitatumia imani. Praise be to God. Kuna shule moja nilienda kufanya interview. Interview, unajua kuna shule inalipa mzuri kaunti mzima, mnasikia kila mtu anataka hiyo shule. Mwalimu, unajua unataka hiyo shule inalipa vizuri. Na unasikia tuition yake ma 20,000, unasikia hii kitu siwezi acha. Hallelujah. Nikaingia kwa hiyo ofisi. Nimeombea certificate zangu, nimepaka anointing. Karatasi ukifika hapo na kibali. Yesu asifiwe. Nikafika pale, headmaster akanionyesha barua. Akaniambia, unaona hizi zote ni application za watu. Over 300 people. Ni nini itafanya nikupee kazi? Hallelujah. Naambia mimi niko. Unajua unajitetea. Tunatupa mistari kidogo. Ya Bwana nipe hekima. Ya kwanza mimi napenda kazi yangu. Hallelujah. Na mimi ukinipea kazi, hautawahi regret. Amen. Nikaenda. Praise be to God. Sikuniachia hapo, nikaenda shakarabo shakatayanda. Hii kazi ninaidai. Hii kazi ninaidai. Nikaendelea kuomba, tukafungua shule, hawajaniita. Hawajaniita bado. Nikaenda kwa ile shule nilikuwa nalipa pesa kidogo, nikasema ni kama walinisahau. Sawa. Nikiwa naendelea kazi kwa ile shule ndogo, kumbe kwa ile shule Mungu akanicreatea space. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watoto wakakuja kwa hiyo shule extra, ikabidi wa create another class. Nikapigiwa simu, mwalimu, unaweza kuja saa hii? Niko chonjo. Niliacha chokana, si vizuri, lakini niliacha chokaa kwa class, nikakimbia. Praise the Lord. Maana watu walikuwa na honga wapate shule. Mimi Mungu amenipea free. Hallelujah. Nikaenda hata interview sikufanyiwa, nikaambiwa Monday kuja report. Hallelujah. Unafikiri nilitoa ushuhuda gani Jumapili kanisani? Mrefu. Hallelujah. Ile pasa natukataza hiyo siku nilisema anyway. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati sikuwa na kasuti, leo naona kama hizo shuhuda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha msingi nataka kuambia haki, ukiwa na imani, mahali kuna corruption, imani itakupitisha. Watu wakihongana waingie jeshi, wewe utahonga, imani itakupeleka. Watu wakihongana wapate vitu, wewe imani yako itakufungulia mlango. Kwani Danieli nini ilimfungulia mlango? Alikataa kujichanganya na chakula za mfalme. Akakataa kufanya vile watu wengine wanafanya. Na Biblia inasema wakamtafuta kwa makosa yote, wakakuta hawawezi mstaki isipokuwa kwa kumwabudu Mungu wake. Naomba upokee neema kwa jina la Yesu. Wakitafuta mtu wa haki wakupate wewe.
Amen.
Wakitafuta, nani anakuambia ukiwa mtu wa haki utakosa kazi kikeni? Utapata kwa jina la Yesu.
Si lazima uwe corrupt in Jesus name. Pastor akanipea ushuhuda juzi ya Archbishop Harrison Ng'ang'a, alipeleka mtoto shule. Mtoto amepata ile marks haizi pewa shule. Akaenda, lakini akaambia Mungu, mtoto wangu atasomea shule mzuri. Akaenda akakaa. Anasema madam mara ya kwanza akafukuza Archbishop, toka hapa. Hii marks unaona kama inafaa kuwa hapa. Archbishop ako pale tu, mimi sitoki. Bishop mzima uko hapa, mimi sitoki. Roho wa Mungu anamwambia endelea kukaa tu. Mara ya pili ndio mama anakuja, wewe si nimekwambia utoke hapa. Anaenda hapa, sawa tu, ni hapo tu. Mara ya tatu akakuja akasema kuja. Sema kuja.
Kuja.
Akampeleka ofisi na mtoto wake akapata shule.
Amen.
Ni nini ilifanyika? Sema imani.
Imani.
Imani inakwambia uwe kama yule mwanamke. Yesu akasema mkate wa Israeli siwezi patia watu wasio wa Israeli. Akasema hata umbwa inakula kwa makombo ya tambiza tajiri. Yesu akasema sijaona imani kama hii. Ukikataa mara ya kwanza usitoke. Kaa. Maana imani inafanya kazi. Praise be to God.
Amen.
Biblia inasema kwa haki walikataa kutupa haki. Ehe, ya tatu.
Walipata ahadi.
Walipata ahadi. Sema ahadi.
Ahadi.
Nitapata ahadi yangu.
Amen.
Nitapata ahadi yangu kwa jina la Yesu. Nitapata, sema nitapata ahadi yangu.
Ahadi yangu.
Hata ikichukua muda itakuja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakuhakikishia Mungu hata ikae aje itakuja. Mungu kama amekuahidi kitu, usiondoke kwa imani. Akikuletea muujiza upate kwa imani. Praise be to God.
Amen.
Akikuongoza tu anaongojea. Ahadi masi itakuja.
Amen.
Huo ikupate ukiwa young, ikupate ukiwa old, itakuja. Na uzuri wa ahadi ya Bwana ikikuja, inakujanga na ushuhuda.
Amen. Amen.
Itatingiza mji mzima.
Amen.
Itatingiza taifa mzima.
Amen.
Maana ahadi ya Bwana ni ya kuringa.
Oh yes.
Hataki kufanya vitu ndogo ndogo. Anafanya kitu itatisha.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Wakati mmoja umbwa na ndovu zikawa zinaulizana maswali. Umbwa inazaa watoto, alafu inauliza ndovu, ndovu, si ulisema tumepata mimba wakati mmoja, mbona hujazaa? Ngojea tu, tazaa tu. Haleluya. Umbwa ikazaa mara ya pili. Ah, we ndovu, na ukweli wewe unanidanganya hukupata mimba. Ni ngojea tu. Umbwa inazaa mara ya tatu. We ndovu, we unanidanganya. Haleluya. Wakati umbwa inazaa mara ya nne, sema mara ya nne.
Mara ya nne.
Ndovu ikaachilia kitoto. Bwa! Bwa! Kikitoto. Haleluya. Umbwa imezaa watoto karibu 18. Ndovu ikaachilia kitoto. Haleluya. Uzuri ya mtoto wa ndovu, mtoto wa umbwa anaweza kaa 30 years akakufa. Haleluya. Lakini mtoto wa ndovu aliyekaa kwa miaka 2 kwa tumbo atakaa for over 350 years. Ile muujiza umeongoja kwa muda mrefu, shakata, itakuwa kama Isaac.
Amen.
Mpaka leo hajasahaulika. Ishmael tunamsikia kwa Bible anasema Ishmael lakini tunasemanga Mungu wa Isaac, Mungu wa Jacobo. Haleluya. Maana ile muujiza umeongojea, ahadi ya Bwana haitabadilika.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Sijui ni nani amebeba mimba siku ya leo. Labda unachekwa na watu, unachekwa na majirani, wanashangaa kwani utazaa nini? Iko siku utaangusha bwa. Wakuja kushangaa, kumbe. Kumbe. Haleluya. Sasa hizo wanakuita muongo wewe. Unajifanya unaomba, hakuna maombi unafanya, ni uovu tu, ni usherati. Mwambie ngojea. Wakati itakuja watashangaa. Bwa!
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Hata daktari watatoroka waseme hii ni hatari. Haleluya.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Ya tatu, ya nne.
Walifunga vinywa vya simba.
Haleluya.
Amen.
Na tufunge vinywa vya simba katika jina la Yesu.
Amen.
Tiisha zote kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey, simba haifai kututisha. Nisomee Psalms, tutarudi hapo. Psalms 91 verse 13. Nashukuru Jehova maana imani na nyama.
Haijalishi ni vitisho kiasi gani umepewa, imani itainyamazisha kwa jina la Yesu. Next.
Psalms 91 13 inasema utawakanyaga simba na
Verse 13. Aha. Utawakanyaga simba. Sema nitakanyaga. Tukanyage sahi, sema nakanyaga simba.
kanyaga.
Ah! Simba ni watu wenye wako na viburi, wanaona ni kama wewe hauwezi waambia kitu, utawakanyaga. Ah, wachawi wa kiushago, watu wa kujifanya hawawezi, huwezi pata promotion. Sema na wakanyaga. Watu ambao wanafikiria utafaulu kibiashara, utawakanyaga. Biblia inasema utawanyamazisha, kinywa chako kitawanyamazisha. Hey! Watanyamaza, watanyamaza, maana umepewa mamlaka. Imani iko ndani yako. Kanyaga watu, kanyaga watu wa viburi wanajifanya wewe huwezi endelea. Utawaponda sasa, utawashaga sasa, utasonga, utasonga in the name of Jesus.
Amen.
Hawatakutisha.
Yes.
Mungu amekupea imani. Asante.
Amen.
Keti.
Amen.
Next. Waebrania. Hata nyoka pia itakanyagwa. Haleluya.
Amen.
Utakanyaga simba na nyoka.
Na mwana nyoka na simba.
Wote utawaseta seta.
Seta seta.
Imani itafanya nini? Itawaseta seta.
Itawaseta seta.
Praise be to God.
Amen.
Tukiwa hapa, kuna mama moja kule kwetu nyumbani. Nikaambia pastor, huyu mama ametusumbua sana. Amefanya nini? Ametusumbua. Pastor akaniambia wacha tumfanyie, wacha tukuombe. Haleluya. Tukiwa wawili hapa tukakanyaga, tukaseta seta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juma tulikaseta, ilikuwa Friday ama ilikuwa Saturday? Baada ya fasting, hiyo fasting. Haleluya.
Amen.
Monday napigiwa, ameendesha, sema kuendesha bila break. Mpaka akafunga bamba. Haleluya. Sema touch not my anointed one. Mpaka watu wa kwao wakakuja wakasema jamaa ameenda. Daktari akarudia tena makosa ya kutafuta watu. Praise be to God. Lakini tuko hapa tunaseta seta, tunamkanyaga hii kiburi yako nayo tunaivunja. Mungu akamtupia kuendesha kidogo tu, amfunze discipline. Hallelujah. Napenda huyu Mungu na imani. Amen. Haya, next.
Neno inasema walizima nguvu za moto,
Aha. Oh Jehovah God. Ati wakazima kwa imani, wakazima nguvu za moto.
nguvu za moto.
Hakuna moto itakuchoma.
Amen.
Naomba imani yako iwe juu katika jina la Yesu.
Amen.
Imani yako iwe juu.
Amen.
Wakituma moto, haleluya, imani inazima. Wanatuma maneno ya kukumaliza, lakini imani inainyamazisha mara moja. Pa! Wanashangaa, huyu mama kwa nini aishi? Kwa nini akufi? Wanaona kama umekumaliza, lakini imani nakwambia haijaisha.
Oh yes.
Endelea mbele. Naomba Mungu akutunze na imani katika jina la Yesu. Imani ambaye Shadrach, Meshach na Abednego wakaingia kwenye moto, Nebukadneza akasema, nilitupa watu watatu ndani na niache mtu watatu wanne ametokea. Mbona wale waliwatupa ndani wamechomeka na hawa hawajachomeka? Kumbe ni imani katika Bwana.
Amen.
No fire will torment you.
Amen.
Sema kuanzia leo hakuna moto itaniharibu, itaharibu watoto wangu na kazi yangu.
Kuanzia leo hakuna moto
In the mighty name of Jesus. Pokea hiyo neema ya kunyamazisha mioto. Wanatuma moto unazima, wanatuma moto unazima, wakituma usiku unazima, wakituma asubuhi unazima. Watasema huyu mama muondoke, maana imani iko juu. Hallelujah.
Amen.
Next.
Inasema waliokoka na makali ya upanga.
Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati waliokoka na nini?
Makali
Makali ya mapanga. Ushakarabo shata. Yaani imani itakufanya uokoke na makali ya upanga. Praise be to God.
Amen.
Kwa Biblia wakajaribu kumuua akufi. Haleluya. Wakachemsha mafuta dramu nzima, wakasema leo tunamchoma kama mandazi. Wakatupa John kwenye mafuta, wakingoja aive, wanaona anatokea. Si watu watakimbia.
Yes.
Utupe mtu wewe, utupe kuku kwa moto alafu itoke kuku, utafanya aje?
Utasema hivi.
Utafanya aje? Ile sasa pepo shindwe katika jina la Yesu. Sasa hivi
Hata mtu akafa na afufuliwe, kuku watatoroka.
utatoka mbio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sio wale watu wa Elisha walitupa mtu amekufa, wakingojea wakaona ametoka. Haya, walitoka mbio. Maana mifupa ya Elisha ilimfufua. Haleluya.
Amen.
Yaani ati kifo itakukataa. Ukiwa na imani, kifo itakukataa.
Yes. Amen.
Wakitaka kukuharibu, hauharibiki.
Amen.
Wakitaka kukuua hukufi.
Amen.
Wakituma mishale haifiki.
Yes.
Imani, napenda imani.
Amen.
Nasema I am untouchable.
Amen.
I am untouchable. In the name of Jesus.
Amen. Amen.
Nashukuru nabii wa Bwana anatuambia kila wakati I am unstoppable. Wakati mmoja mamangu akaribu nikiwa nimeenda kumtembelea shamba, akasema na pastor anasema unstoppable, unstoppable, unstoppable. Nikamwambia unstoppable, ma rudia hiyo tu. Hata anajia mama ameshika hiyo, hata mimi unstoppable alishika hiyo.
Amen.
Ushago wamejaribu lakini hawampati.
Yes.
I am untouchable. In Jesus name. Hii inatusaidia katika ulimwengu wa kiroho.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Walete panga haitakukata.
Oh yes.
Napenda imani.
Amen.
Ya mwisho.
Neno inasema
Yes.
walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu.
Hallelujah. Hata ukiwa dhaifu utatiwa nguvu katika jina la Yesu.
Amen.
Hata ukiwa dhaifu aje, imani na kutia nguvu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yaweza kuwa unasikia kana kwamba huwezi songa, imani inakwambia amka mama, songa. Imani inakusongesha. Yaweza kuwa mapato imekuwa dhaifu, haujui uanzie wapi, lakini ndani yako kuna imani inakwambia mambo itakuwa sawa, endelea mbele. Unapata nguvu. Unapata nguvu. Pokea nguvu katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea nguvu katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea nguvu katika jina la Yesu. Haleluya. Ya mwisho nasema na wakafukuza maadui wa kigeni.
Amen.
Haleluya. Maadui wa kigeni hawakuwakaribia, maana imani iliwafukuza. Naomba imani yako ifukuze maadui wa maendeleo yako, wale wanakataa uendelea. Leo tuko hapa kutangaza imani yako itawafukuza. Watakuja kwa njia moja, watasambaratika kwa njia saba. I am untouchable, I am unstoppable. Wamezoea zoea, lakini leo ninaenda na